Mheshimiwa Spika, nikianzia na kamati ya kilimo, usimamizi wa rasilimali za uvuvi. Mheshimiwa Spika, nimepokea kwa masikitiko makubwa sana juu ya taarifa ya kupungua kwa samaki katika maziwa yetu, mabwawa yetu, lakini na mito yetu. Na maelezo ya kamati ni kwamba upungufu huu unatokana na usimamizi hafifu wa rasilimali. Lakini wakaenda mbali zaidi wakasema samaki aina ya sangara kwenye ziwa Victoria wamepungua kwa asilimia 50. Na wakaenda mbali zaidi wakasema sasa hivi samaki wazazi wamebaki asilimia 0.4. Sasa kama ziwa Victoria samaki wamebaki asilimia 0.4 wazazi, maanake kwamba ziwa letu hilo Victoria linaenda kuwa sawa tu na swimming pool, kwa sababu hauwezi ukawa na brooders asilimia 0.4 halafu ukawezesha kuwepo kwa samaki majini. Na tulikuwa kwa takwimu zinazoishia Disemba 2020, samaki wazazi kwenye ziwa Victoria walifikia asilimia 5.2 na kima cha chini kinatakiwa walau wasiwe chini ya asilimia 3. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili ni jambo ambalo linahitaji kuchukuliwa hatua ya haraka sana. Na kama ni hivyo wameeleza mpaka madhara yake kwamba kwa sababu kwa vyovyote vile maana viwanda vyetu haviwezi kuzalisha tena vinavyotakiwa, viwanda vingi vitafungwa, ajira zitakosekana katika hilo eneo, chakula kitakosekana hapa nchini, bei ya chakula cha samaki itakuwa ni kubwa, madhara ni mengi yanayoweza kwenda kupatikana. Sasa tufanye nini? Lakini tatizo kubwa hapa ninachojiuliza, nini chanzo cha usimamizi hafifu? Nini chanzo cha usimamizi hafifu? Kwa sababu kamati inatueleza hapa, inasema inaitaka serikali idhibiti uvuvi haramu kwa kutumia njia sahihi ambazo hazitwezi utu. Mimi nakubaliana nao, lakini chanzo cha usimamizi hafifu ni nini mpaka maji yetu yamefikia hiyo hatua? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nilikuwa na mapendekezo yafuatayo kuongeza kwenye pendekezo la kamati kwamba bunge liitake serikali kuwasilisha bungeni chanzo cha usimamizi hafifu katika rasilimali za uvuvi ili bunge liweze kuchukua nafasi yake. Lakini pendekezo la pili, bunge liitake serikali kudhibiti uvuvi haramu na biashara haramu ya mazao ya uvuvi katika maeneo yote kwa mujibu wa sheria zilizopo. Na Mheshimiwa Spika, hii wizara ukiangalia mapato yanayotokana na uvuvi yameanguka vibaya sana. Mapato yanayotokana na mifugo yameanguka vibaya sana. Sasa hili tatizo hili ni kubwa, na moja ya mambo mengine nitaeleza huko kwenye mfumuko wa bei kwamba huwezi ukaucontrol mfumuko wa bei kama nchi sasa haina chakula. Kama samaki wanauzwa kwa bei kubwa na hawapatikani, huwezi kucontrol mfumuko wa bei. Sasa swala hili lazima tulichukulie kwa ukubwa kama ulivyo, kama wawakilishi wa wananchi.